Ninawapongeza kwa sababu kuwa na nidhamu ya mwili sio jambo rahisi. Yaani tunapambana sana na maelezo mengi tunaopewa pamoja na hatari zote tunazoambiwa, lakini nafikiria tu kutokunywa chai na mkate inapokuwa tabu, kwa sababu wazungu walituaminisha ukitaka kujua kama umeendelea ni kunywa chai na mkate. Sasa hivi tena wamekuja wanatuambia, walivyoona tumeshakuwa addicted, wanakuja kutuambia mkate ni hatari kwa afya yako. Sasa unachanganyikiwa, uache, unaachia wapi? Lakini kifupi ni kwamba kuwa na nidhamu ya mwili si tu jambo la kupongezwa, lakini pia linajenga na kuimarisha afya tulizokuwa nazo. Na nyinyi kwenu nyinyi makamanda, kufanya mazoezi haiongezi tu kufanya afya yako kuwa njema, bali inakupa na heshima na weledi katika utumishi wako wa kazi. Na tatu, umuhimu wa nyinyi vyombo vya ulinzi na usalama kufanya mazoezi kwa pamoja ni kujenga mahusiano yanayopelekea kufanya kazi kama timu, na pale unapofanya kazi kama timu hakuna kukubali kushindwa. Kwa sababu zote hizi tatu, ninaendelea kuwashukuru na kuwapongeza viongozi walioamua kuelekeza tufanye haya tunayofanya, na hatimaye matokeo tutakayoyapata kuanzia kwenye kujenga afya zetu, kuongeza weledi wetu wa kazi na kuimarisha mahusiano kama timu, yanaendelea kupelekea tija kubwa kwa taifa letu. Niwaombe tuendelee kufanya. Najua tunafanya mara moja kwa mwezi, na tukawa tunajaribu kuwaza kwamba mwezi huu yamkini tukawa na tarehe nyingine ya kufanya tena, lakini tukielekea kwenda kushiriki zoezi letu la upandaji wa miti na usafi tukiwa pamoja na makamu wetu wa rais Daktari Philip Mpango. Kama itawezekana hivyo, basi viongozi watatutangazia tarehe ili tuweze kufanya zoezi hilo la kupanda miti, kufanya usafi, lakini pia kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia kwa kazi nzuri ya kutunza mazingira, huku tukifahamu athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sababu athari hizo sio za mtu mmoja, sio za rais wala sio za makamu wala sio za serikali, sio za jeshi, ni za wananchi wote. Na nyinyi yote mnajua sasa hivi hali ya hewa inavyobadilika badilika. Wenyeji wanakuambia kipindi hiki angekuwa ameshaanza anza manyunyu, lakini wakiangalia katika utabiri wa hali ya hewa inawezekana ikachukua muda mrefu tukachelewa kuingia kwenye msimu wa mvua, jambo ambalo wakulima nao wanachelewa kuandaa mashamba. Wanapozidi kuchelewa kuandaa mashamba, maana yake hata mvua zikija tunakosa mazao, maisha yanapanda gharama kwa sababu chakula hakuna. Kwa hiyo ninamwathiri kila mtu. Tunapotunza mazingira, maana yake tunajitunza na sisi, tunatunza na uchumi wetu, na tunaondokana na athari kubwa za ukame unaopelekea mlipuko wa magonjwa au wakati mwingine kukosa chakula. Makamanda, siwezi kuchukua maneno mengi sana, najua ratiba yenu ni ngumu na mna mambo mengi makubwa, lakini la mwisho niwapongeze kwa kazi nzuri ya ulinzi na usalama. Kazi hii inaendelea kuipa heshima mkoa wetu, lakini heshima kwa majeshi yetu. Crime rate sasa hivi inazidi kushuka na wananchi wanazidi kuelewa umuhimu wa usalama, amani na utulivu katika mkoa wetu, kwa kuwa kupitia hili ndio shughuli nyingi za kiuchumi zinafanyika. Wewe fikiri kungekuwa na maandamano kila siku, hata rais asingekuwa anakubali kuja kwenye mkoa wetu, hata mikutano mikubwa isingekuwa nakubali kufanyika katika mikoa yetu. Hii mikutano ikifanyika haifanyiki tu maana yake ya kwamba watu wanakuja wanaondoka, hata makamanda wengine wanapata na posho za vikao, si ndio bwana? Wakipata nao inasaidia kuongeza mseleleko wa maisha. Kama wewe kikao huendi, ulinzi haufanyiki, posho haupati, maisha mengine yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwaombe kwa umoja huu tunaoendelea kuwa nao, tuendelee kutanua, tuimarishe, ili tuendelee kuwa wamoja zaidi kwa faida ya amani na utulivu ya mkoa wetu. Kwa hayo machache niwatakie tena kila laheri. Zoezi letu linaanza leo na nyinyi mnaishi kwenye jamii, wako ambao wako kwenye kambi, lakini wako ambao wako mtaani. Basi wananchi wenye changamoto waambieni waje. Asubuhi nitakuwa na waziri wa sheria na katiba na tayari Samia Legal Aid wameshafika, na tunatarajia kuwahudumia wananchi wengi kwa sababu tumejipanga kuwahudumia na kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayenyanyasika na kuteseka kwenye swala la kupata haki yake.
Nzuri sana. Kuna wakati mimi Na afya tunatafuta fedha, si ndio? Hapa kuna wakati mimi na fedha tunatafuta. Afande amesema hapa mambo ya madawa siku hizi yako mengi sana. Sisi tunakutana na dawa moja inatibu magonjwa 49 mpaka 50. Awi? Awa. Yani antibacterial hiyo hiyo, antivirus hiyo hiyo, yani inafanya kila kitu awi. Lakini dawa yake ni michezo kama afande alivyosema. Lakini pia umoja huu, mjumuiko huu pia wanasema inatengeneza urafiki awi. Hii mimi najua ni connections, ndio? Ya, vyombo vyote tunafanya kazi pamoja na wenzetu ambao tuko nao kutoka ofisi ya halmashauri, nafikiri kuna mheshimiwa RC pia.
Jitokeza kwa wingi pale ambapo tarehe itakuwa imeshajulikana. Kwa hiyo niwatie shime, ikijulikana tarehe hiyo basi tukutane kwa pamoja na tufanye route march mpaka kwenye eneo la tukio ambapo tutakuwa tumeelekezwa. Wazio
Ni kwamba mazoezi ni afya, mazoezi yanajenga umoja, mazoezi yanaleta umakini, ni kitu cha msingi sana. Mimi nashauri tujitokeze kwa wingi mara kwa mara, na nafarijika sana tangia kipindi cha nyuma, mwitikio wetu wa mazoezi ni mzuri tangia tulivyoanza mara ya kwanza mpaka tunavyoendelea. Nashauri kwamba tuendelee na moyo huu, kwa sababu bila hivi afya zetu zitaporomoka.
Nafikiri kila mtu ameona mazoezi. Tumetoa jasho, tumetibu miili yetu. Niwatakie siku njema.
Kuzuia rushwa, mazoezi. Asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.